Nini maana ya nyie kuja hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Nimeona mmekuja mapema kabisa na mmekuwa mkiendelea kushinikiza kwamba hamtocheza mechi ya marudiano.
Kwanza sisi kuja hapa ina maana kubwa sana. Kwanza sababu ya sisi kuja hapa, tumekuja kwa sababu ya kuwasapoti viongozi wetu. Yaani kwenye ule msimamo ambao tumeuweka. Viongozi wanajua kwenye msimamo wa sisi hatuchezi, nyuma yake kuna watu ambao ni sisi ambao hatulali, huku na kauli hiyo tunasema hatuchezi, na ndio maana muda wote tuko hapa toka asubuhi. Na nishukuru kauli ya Engineer Hersi, nimeipenda. Na hizi ndio hekima za uongozi. Na huyu ndio kiongozi ambaye CAF walimuona ni wa maana na bora sana, wakampa kila nyadhifa yupo. Umeelewa? Kauli imekuwa ni moja, herufi kama 6 4 5 hivi zenye maana. Mimi ni kiongozi wenu, mlinichagua kwa ajili ya kukuongozeni nyinyi na Dar es Salaam Young Africans. Asanteni, imekwisha. Kwa hiyo yupo kwa ajili yetu sisi na hayupo kwa ajili ya kutukwaza. Yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Hatuchezi.
Nini ambacho nyie mnakihitaji hasa? Mnahitaji pointi 3, lakini pia tunaona Simba nao wanasema kwamba wana haki kwenye hili. Vipi kwenye hilo?
Simba hawana haki. Kwanza miongoni mwa watu ambao wameonekana ni waajabu sana ni pamoja na wao. Jana waliitisha press, si ndio? Ile press ilikuwa ina maana gani? Nini yani agenda yao kuu ilikuwa ni nini? Ikiwa wewe ndio mtu ambaye ulichokuwa unakitaka umepewa, si ndio? Simba alikuwa na uhitaji saa 8 usiku, saa 9 akasema siingizi timu kwa sababu nimenyimwa haki yangu ya kikanuni ya kuzuilia uwanjani kuingia, si ndio? Kama alisema mimi sichezi na siingizi timu, viongozi wa bodi ya ligi wakaungana naye wakasema uko sahihi mtoto wetu kipenzi, na timu usiingize, sisi tunakusapoti, si ndio? Sasa kama nyinyi mahitaji yenu tayari yameshatekelezwa na bodi ya ligi pamoja na TFF, mnaongea vitu gani? Kaeni mtulie, tuacheni sisi ambao tukutekelezewa shida zetu, tupambane na hili, tuacheni tulie, tuacheni tufike mbali na mpaka na sisi tutekelezewe haki zetu na shida zetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kutetea mpira wa nchi. Yanga ndo timu pekee ambayo itakwenda kuokoa mpira na sheria zake katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu huwezi kuwa wewe ni kiongozi umewekwa hapo alafu ukazikanyaga sheria na kanuni. Kwa hiyo lazima tuokoe sheria, lazima tuokoe wale watu ambao wamekuwa wakiwanyonga Tabora, wakiwanyonga JKT, wakiwanyonga Azam kwa sababu ya kumpendelea mtoto mmoja. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kurekebisha hivi vitu na vitanyoka, niamini mimi, vitanyoka. Hatuwezi kuwa na rais wa vilabu vyote barani Afrika, mtu mwenye ubongo mkubwa sana, alafu umpe kashfa. Wewe nani?
Katika kikao ambacho kimekalika siku ya leo pale tumeona kimekalika kikao na Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi. Nini maana ya hiki serikali kuingilia kati?
Kwanza mimi nilikuwa natamani sana ni serikali singeingilia. Iwaache kwanza hivi hivi wahangaike. Kwa sababu si wameyakanyaga, mwana kulitafuta mwana kulipata. Kayakanyaga huyu muache. Unashindwa kusimamia mpira, unaleta mapenzi yako na mtoto huyu mmoja, Unakumbatia mahaba, we nani? Huu mpira unahitaji uendeshwe kwa sheria. Mimi nakwambia CAF, sijui FIFA, si nini, wakija kutufungia, mimi nakwambia wana la kutuambia. Hao watakuwa na la kutuambia, mimi nakwambia. Na hao ndio viongozi ambao mimi nimwambie waziri mwenye dhamana aseme na watu ambao wanahusika. Hao watu wa namna hii hawatakiwi kabisa. Kwa maslahi makubwa. Unajua mpira wetu ulikuwa umeanza kuendelea, unapiga hatua. Lakini leo hii na nimesikitika kuona viongozi kabisa wa mpira unashindwa kuwa na huruma na watu wako. Kama Wallace Karia na wenzake na bodi ya ligi wameshindwa kuona huruma ya huyu shabiki aliyetoka mkoa wa mbali kuja hapa, wakaona huruma ya huyu aliyefariki kutoka pale akapigwa na shoti ya umeme. Hata mia mbovu hawakutoa mchango wa kumsindikiza marehemu. Hata watu kama hao wanafikiri wana huruma? Wasipofanya hivyo, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kama wameshindwa kufanya huruma kwetu sisi, hawa mimi nakwambia ipo siku hata wakipewa hela walipue bomu Benjamin Mkapa tumejaa, wao wanaweza wakatulipua wale.
Na vipi kama serikali ikaomba busara kwenye hili? Yaani serikali ikasema kwamba jamani, tukaeni busara itumike kwenye hili.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana serikali imeingilia baada ya kuona kwamba hili jambo TFF na bodi ya ligi limewapalia. Hawawezi. Hakuna namna, kwa sababu tulitegemea kuona kiongozi mwenye dhamana ya mpira Wallace Karia mara baada ya kutoka kwenye kikao cha au baada ya kutoka CAF kuja hapa, alipaswa atumie hekima na busara zake kama baba mwenye familia hii, kwamba viongozi wa Yanga njoni, viongozi wa Simba njoni hapa, na bodi ya ligi njoni hapa.
Ilikuwa kwenye uchaguzi ule.
Jamani, nini hapa wanangu? Mbona familia inaingia dhahama? Kuna nini? Basi wale wazungumze kikao chake mwenyewe. Haikupaswa hata kumsumbua waziri. Alitakiwa yeye mwenyewe kwanza ndani pale. Sasa kama wewe ni baba umeshindwa kuwaita watoto wako wanaogombana, unafaa? Hutufai, ondoka, tuache tubaki na mama yetu. Sisi watoto wa kambo. Ndio maana tumesema tuko tayari kushushwa daraja.
Watu wa Mbeya City huko, Mbeya City, sijui Stand United, tusubirini tunakuja. Wasipotenda haki, tunakwenda kuungana na Stand United, tunakwenda kuungana na Kiluvya United, tunakwenda kuungana na timu za huku chini, na hata tukiwa mabingwa wa ligi daraja la kwanza, tutaomba tubaki huko huko ili huko akili wasogee, muone kama mtaingiza mapato serikalini. Umeelewa? Kwa hiyo hawa hawatufai. Ukishindwa kusimamia mambo ya ndani, basi wewe sio baba bora. Umeelewa? Kwa hiyo hakupaswa waziri kuja hapa. Waziri alitakiwa endelee na shughuli zingine za nchi. Umeelewa? Lakini ameweza kufika hapa, ameitisha watu wa kwanza, kundi la kwanza limekwenda limezungumza, limepeleka utaratibu wao, misimamo yao, ushahidi wao. Kundi la pili sasa hivi linaendelea la Makolo, sijui wanajadili nini kule. Kwa sababu Mangungu yupo ndani na gari yake chafu chafu, amepita hapo, ndio shida kumpa gari mpya. Gari ile pale hata mimi mwenyewe naweza nikakimbizana nayo. Umemuona engineer Hersi chuma ile alitoka nayo ile pale. Kaangalia Mangungu imejaa mitope kibao. Na mimi nikwambie, bodi ya ligi na TFF, ukweli ni kwamba wao kumkumbatia huyu mtoto ndio amewafanya wao maskini. TFF ni maskini, asikwambie mtu, hawana hela. Wewe umeshindwa hata kufutulisha hapo. Wameshindwa hata na tawi la Yanga Mzinga kule wamefutulisha, tumekula futari. Angalia Kolefa hapo tarehe 29 unafutulisha. Wewe bodi ya ligi kazi kuhuzulia futari tu za watu. Nyinyi mmeshindwa kutufutulisha sisi. Hamna hela.
Asante sana.
Asante sana.